Sawa sawa. Walimu wa masomo ya sayansi wamehimizwa kufundisha kwa vitendo ili kuwawezesha wanafunzi kuwa mahiri zaidi katika masomo hayo. Wito huo umetolewa na kiongozi wa ujumbe wa walimu wa sayansi kutoka nchini Korea Kusini wanaofanya ziara mkoani Mwanza kuhamasisha wanafunzi kupenda kujifunza masomo ya sayansi pamoja na walimu kufundisha masomo hayo kwa vitendo zaidi. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda imezidi kuungwa mkono baada ya ujumbe wa walimu wa sayansi kutoka nchini Korea Kusini kuwasili mkoani Mwanza kwa ajili ya kuwahamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi. Hatua hiyo imelenga kusaidia jitihada za serikali za kuongeza idadi ya wataalamu wa sayansi nchini watakaokuwa chachu ya kufanikisha azma ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda.
Kwa sababu sayansi ndio msingi wa viwanda. Kwa bila kuwa na msingi mzuri wa sayansi, mafanikio ya viwanda pia yatakuwa ni magumu. Ndio maana kwa nguvu zote tunajitahidi sisi kama walimu kutambua weakness, upungufu na weakness ambazo zimo, kwa sababu na tunashirikiana na serikali ya awamu ya tano ili angalau tuende wote pamoja kwa nguvu zetu zote.
Ujumbe huo wa walimu 14 wa masomo ya sayansi umehimiza umuhimu wa wanafunzi kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo ili waweze kuwa mahiri zaidi.
In Tanzania education, they teaching very hard, but it's a little bit they like to teach in theoretically, and then we'd like to show the science is the festival, it's like a festival, and today we have the science festival for students, and we will have the workshop for teachers.
Wanafunzi 230 wa shule za sekondari za wilaya ya Nyamagana na Ilemela mkoani Mwanza wamenufaika na mafunzo kwa vitendo yaliyotolewa na walimu hao.
Wamejaribu kutuonyesha uhalisia kwamba vile ambavyo tumekuwa tukisoma sana katika mfumo wa theories, hasa vinaweza katika mfumo ambao ni wa real, yani practicals, bila kutumia gharama ambayo sio kubwa sana.
Tumeweza kuisoma sayansi katika vitendo. Ukikompea na mashuleni huwa tunasoma katika theory. Kuna mambo mengine hatuwezi tukayafanya laboratory kama hizi principles za chromatography, au unakuta kule mashuleni muda hautoshi kufanya na practice, lakini siku kama ya leo tumeweza kufanya practicals.
Baadhi ya walimu jijini Mwanza pia wanatarajia kunufaika na mafunzo ya umahiri katika ufundishaji wa masomo ya sayansi. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.